Karibu tena mtazamaji, siku chache tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu ya mayatima wane kutoka kijiji cha Kaloleni huko Voi, Taita Taveta, waliositisha masomo yao kutokana na ukosefu wa karo baada ya kuwapoteza wazazi wao katika njia ya kutatanisha, wanafunzi hao sasa wamelipiwa karo na kurejea shuleni. Keith Simiyu anatuarifu zaidi.
Baada ya dhiki ni faraja. Faraja kwa familia hii ya nyanya Magdalene Maganga yenye mayatima wanne waliositisha masomo kutokana na ukosefu wa karo. Tunawasili katika nyumba hii kwa safari ya pili, ila wakati huu furaha hapa haifichiki. Uchungu uliokuwa umetapakazwa usoni mwake siku chache zilizopita kwa sasa umelegezwa. Je, sababu ni zipi?
Sikuwa na uwezo wa kuwarudisha hao watoto shule, lakini nashukuru Mungu amemgusa hao watoto kupitia yeye wanaenda rudi shule, na najua hiyo elimu itakuja wasaidia maisha yao ya baadaye.
Tumemwona ameweza kufika na alisikia ombi letu na ameweza kufika mahali hapa, na pia amekuwa na usaidizi na ameleta pia usaidizi. Tunashukuru sana.
Ndiyo maneno yaliyowatoka vinywani mwao baada ya mwakilishi wadi wa Kaloleni kujitokeza kama mmoja wa wahisani kwa mayatima hao waliositisha masomo yao baada ya taarifa za masikitiko kuhusu ugumu waliokuwa wakipitia zikiangaziwa na runinga ya Citizen.
Nimesema tutaweza kusaidiana na wao warudi katika zile shule zao ili waweze kuendelea na maisha kama vile yalivyokuwepo mama yao akiwa hai. Ni hakikisho tu nitapeana ya kuwa tutaweza kuwasaidia.
Na hayakuwa hayo tu, familia hii pia walipata msaada wa vyakula na mahitaji mengine ya kimsingi waliokuwa wakikosa ili kuwazuia watoto hao waliokuwa wakilazimika kufanya vibarua angalau kumsaidia nyanya yao. Kando na hayo, serikali ya kaunti idara ya afya imepewa changamoto kuweza kusaidia watoto hao kwa masuala ya afya ya kiakili, kwani wameathirika pakubwa haswa kimawazo, na wakati mwingi wanakaa kuwa na mawazo mengi, kwani hawakuwa wamezoea kukaa bila wazazi wao.
Hawa watoto baada ya mama yao kufariki walikuwa mentally disturbed. Ni kitu ambacho hawakuwa wametarajia kama kitatokea. Hawakuwa wanatarajia kama siku moja wanaweza amka wakaishi bila wazazi. So the elder one alikuwa affected sana.
Ni hakikisho yangu ya kuwa mtatembelewa, hawa watoto watapata watu wa kuwasemesha na kuwa counsel ili kusudi nao pia isije ikawadhuru.
Aidha, wito umezidi kutolewa kwa wahisani wengine kuzidi kujitokeza, haswa viongozi kuona kuwa wanasaidia familia zingine ambazo wanapitia changamoto sawia na hii ili kuinua maisha ya mayatima.
Kwa sasa msaada umeweza kutolewa kwa familia hii kutoka kwa baadhi ya viongozi wa eneo hili, huku nuru ikiweza kuangazia familia hii, watoto hawa wakiweza kuafikia ndoto zao za kuendeleza masomo. Keith Simiyu, runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Kaloleni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.